Hivi karibuni Zuchu amekuwa ni kati ya watu ambao wanaongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Hii imepelekea watu wengi kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye ashawahi kuwa na Diamond Platnumz na amepata bahati kama ambavyo Zuchu amepata. Mwanzoni kabisa ilikuwa inasemekana kwamba ukikaa na waridi lazima unukie, na kila mwanamke ambaye alishawahi kudeti na msanii Diamond Platnumz lazima alipata mafanikio ya hapa na pale. Kwa mfano Zari mpaka sasa hivi ni maarufu sana kwa sababu ya Diamond Platnumz, Hamisa vile vile. Lakini watu wanasema kwa Zuchu kama imezidi, mafanikio ambayo Zuchu anayapata ni kama yamezidi kipimo, na hii imepelekea wanawake wengine wote ambao washawahi kudeti na Diamond Platnumz mwanzoni waanze kumuonea Zuchu wivu. Inasemekana mpaka sasa hivi Zuchu hana mahusiano mazuri na wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao mwanzoni. Kwa mfano Zari, kuna Tanasha Donna, kuna Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri sana Wema Sepetu kidogo kuna sometimes anamsupport Zuchu, anasikiliza nyimbo zake na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi. Lakini leo hii inasemekana kwamba Hamisa na Zuchu bado ni marafiki wazuri tu, na ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu, moja kwa moja katika orodha ya watu ambao amewafollow pale juu utakutana na jina la Hamisa Mobetto. Lakini pia ukiingia kwenye ukurasa wa Hamisa utakutana na orodha ya watu wote ambao amewafollow, utakutana na jina la Zuchu pale. Hivyo inaashiria wazi kabisa kwamba Hamisa amempa baraka zote Zuchu kuwa mke au mpenzi wa Diamond Platnumz sasa hivi, na Hamisa anamaanisha kabisa kwamba hana wivu na Zuchu na anamtakia kila la heri katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kiukweli kabisa mwanzoni tulivyosikia kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini sasa hivi tunaamini sana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na wanawake wote ambao walikuwa na date na msanii Diamond Platnumz mwanzoni wakaanza kumuonea Zuchu wivu ghafla. Lakini tunamuona Hamisa bado anaonyesha sapoti na bado anaonyesha kwamba yuko pamoja na Zuchu, akitaka ushauri wa hapa na pale basi haina shida kabisa, wao wako vizuri. Na of course Zuchu kabla ya kuolewa na msanii Diamond Platnumz itabidi akutane na watu kama Hamisa Mobetto ajifunze nini la kufanya, nini la kutofanya ili aweze kudumu na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu sisi wa Tanzania tulimshauri sana Zuchu kwamba Diamond Platnumz amfai na nini, lakini kwa maajabu sana kuanzia mwaka 2021 tulipoanza kusikia stori zao kwamba wanadate, ilikuwa ni mwaka juzi, na sasa hivi ni 2023. Wawili hawa bado wanaonekana kuwa strong na mahusiano yao yanaonekana kuwa kunoga kwelikweli siku hizi. Hivyo hatuna mengine zaidi ya kusema, zaidi zaidi tunamwombea Zuchu, lakini pia tunafurahi urafiki uliopo kati ya Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto. Wao wivu kwao ni shida sana, wivu kwao hakuna kabisa kati yao. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi, na hapo chini kuna sehemu ambayo utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali ambazo tunaleta kila kukicha. Nikutakie siku njema.